Kifua mbele na mseme huyu mtu sisi ndio tulimuombea, oneni ile kazi amefanya. Bishop Mechumo ameongea hapa kuhusu baraka Mungu ametupatia. Unajua 2022 tulikuja tukaenda pale kukawa na kiangazi kubwa 2022. Tukasema twende Nyayo Stadium, twende tuombe, si ndio? Yes, tulienda hapo Nyayo Stadium, tukaenda tukaomba. Wengine wakatuchekelea, angalia hawa ati wameenda huyu rais ameenda Nyayo Stadium ati kuomba badala ya kupanga vile sijui tuta import chakula, sijui tutafanya nini, tuta import mchele, sijui tuta import nini kuzuia njaa, si ndio? Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Maombi tuliomba, Mungu ametuletea mvua. Sio ya mwaka moja, sio ya miaka mbili, si ndio? Yes. Kwa sababu ukisoma Bishop Mechumo Deuteronomy 28 verses 12, Mungu anasema nitawafungulia hazina ya mbinguni, nchi yenu itapata mvua kwa msimu, na hamtakuwa watu wa kukopesha, mtakuwa mnakopesha wengine, si ndio? Mungu ametufungulia baraka ya mvua katika taifa letu la Kenya. Mahindi tulikuwa naye 2022 tulikuwa tunatengeneza 44 million bags. Last year tulifikisha 74 million bags. This year kwa mapenzi ya Mungu, we I want to push it kwa ile tumefanya, kwa sababu sasa kuanzia this year pia tumeweka subsidy ya mbegu. Unajua tulikuwa tunafanya subsidy peke yake ya mbolea. Sasa nimesema pale Kenya Seed tunataka tuweke pia subsidy ya mbegu, ndio mbegu ikuje chini kidogo. Si ni baraka ya Mungu jameni? Mvua ni mtu anaweza kujivunia yeye ndiye amelete, si ni Mungu? So we are truly grateful. Na imani yetu kwa Mungu haijaenda bure, si ndio? Yes. Na kwa hivyo sisi ni watu wa kuamini, and we have no apologies to make. Mimi nimesema mimi ni mtu namwamini Mungu na siombi msamaha mtu yeyote. Kama kuna mtu aamini Mungu, hiyo ni yake. Mimi naamini Mungu, si ndio? Na watu wengine wananikejeli huko, hata viongozi wengine, oh, sijui nini. Hata wakati nilisema tujenge madhabahu hapa State House, askofu mzima anapinga. Imagine. Askofu mzima. Oh, nani atakuwa askofu huko? Oh, sijui nini. Sasa kwa kichwa yako tu unatafuta ukubwa, nani atakuwa askofu, badala ya kuuliza waumini watakuweko ama hawatakuweko. Hapa. Oh my goodness. Lakini msikuwe na wasiwasi. Tuko hii compound ya State House iko na watu karibu 1000 hapa ndani. Na tuko na kanisa kidogo ya mabati. Just imagine. Sasa nyinyi mnataka hii mjengo haikukuweko hii. It was not here. Mimi nimekuja kujenga. Hiyo State House mnaona hapo ilikuwa jua kali. Saa hii nimerekebisha. Kwa sababu sasa kama mahali mimi mwenyewe nafanyia kazi, ati kona moja inapuja, imeraruka, inatoa, ati saa zingine ikinyesha watu wanatembea na ndoo hapo ati kufagia pale.
Kama mimi siwezi kupanga mahali mimi nafanyia kazi, nitapanga ya Wakenya? Si nitakwama hapo? So nikasema nirekebishe hiyo, wakanipigia kelele, ni sawa. Lakini juzi niliona wameanza kusema, lakini si mbaya, ni mzuri. Ha? Sasa hiyo kanisa walikuwa wanapigia kelele iko hapa nyuma, itamalizika hivi karibuni. Na sio chapel, ni chapel ya watu wanaofanya kazi hapa ndani. Hatuwezi kuwa na kanisa ya mabati State House. You know? Ni aibu. So, na sijauliza mtu pesa ya kujenga. Sijasema itajengwa na pesa ya serikali. Mimi nitajenga na marafiki zangu. Na kama kuna mtu atakuja hii State House na hataki kanisa, atakuja abomoe. There is no problem. Ama? Yes. Ama namna gani? So, lakini mimi nitajenga. Sijui kama tunaelewana marafiki zangu. Sasa niwaulize jameni, kwa yale Mungu ametufanyia hii Kenya, tulikuwa na matatizo ya karibu kudefault, Mungu akatuokoa. Ndio hiyo tulikuwa na shida ya njaa, Mungu ametuokoa. Ndio hiyo elimu yetu ilikuwa na matatizo, Mungu ametusaidia tumerekebisha. Alafu tukose ati kujenga tu kanisa kwa State House. Ati mimi ndio huyo nimejenga affordable housing sijui wapi, nimejenga soko sijui wapi, nimejenga sijui nini wapi. Saa hii Kenya hii dunia yote ni construction site inaendelea. Si namna hiyo? So we need to, kwa sababu nchi ni ya kujengwa na tunajenga everywhere. Sio Bungoma peke yake, tunajenga everywhere. Hiyo affordable housing mnaona hapo Bungoma, tunajenga dunia yote ya Kenya. Masoko tunajenga everywhere. Hiyo nini yote tunajenga everywhere. Because tumechelewa na maendeleo, tumechelewa na kujenga Kenya. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumeanza zamani, lakini mwenye kuamua hakuwa amefika. Sasa yes. Mungu anajua ni kwa sababu gani alilete mtu kama mimi hapa. Yes, so I am here by divine God's providence. Ndio nifanye ile Mungu ameniwekea nifanye. Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tuibadilishe. Ama namna gani jameni? Wacha nimalizie hapo, niseme mambo matatu ya Bungoma. Vile Lusaka